الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه فقال: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا داود وهو ابن قيس عن أبي سعيد وليس هو الخدري مولى عامر ابن كريز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أيها الناس عباد الله، نحمد الله سبحانه وتعالى على أننا ننعم بنعم عظيمة، نعم كثيرة، نعم الله علينا لا تعد ولا تحصى. Sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamshukuru subhanahu wa ta'ala ya kwamba sisi tunaneemeka kwa neema nyingi. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu hazihesabiki. Ni'matul Islam, ni'matus sunnah, Ni'matu talabi al-ilmi, ni'matu akhdhi al-ilmi an ahlihi min ulama'i sunnati wat-tauhid, ni'matu al-ukhuwati ala sunnah. Neema za Allah la tuaddu wala tuhsa, huwezi kuzidhibiti katika idadi maalum. Na kuu katika neema za Allah ni'matul Islam, Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala radiyahu lana dina. Akasema Rabbuna jalla fi ula, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Neema ya Uislamu ambayo ndiyo masdari ya izza, chemchemu ya nguvu ya Waislamu, hupatikana katika neema hii ya al-Islam alladhi huwa al-istislamu lillah bit-tauhid wal-inqiyad lahu bit-ta'a wal-khulus min ash-shirki wa ahlihi. Ayuha an-nas ibadallah, neema hii kwa wale watakaoshikamana na Uislamu huu kwa vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu huwa ni chemchemu ya nguvu zao, kama qala al-Faruq al-Akbar radiyallahu anhu bima rawa al-Hakim fi mustadrakihi min athar au min hadith amir al-mu'minin. Anasema Umar, sisi tulikuwa ni watu madhalili mno. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, ni watu ambao tumepewa izza na Allah kwa huu Uislam, ay al-Islam as-sahih, Uislamu ulio sahihi ndio masdari ya izza kwa Waislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata bighairi ma a'azzana Allah bih adhallana Allah. Vyovyote vile ambavyo tutatafuta izza na nguvu na vyeo na hadhi kupitia kingine kisichokuwa Uislamu, anasema Al-Faruq Al-Akbar, adhallana Allah, atatudhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hii min Allah adhima, neema hii ya Islam, neema ya sunna ndiyo ambayo imetuokoa min adh-dhulumati ila an-nur, kwa yale aliyosema al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, akiwaambia wenzake, ya ma'shar al-arabi innakum kuntum ala al-hali alladhi alimtum min al-qillati wadh-dhillati wad-dalala wa inna Allah anqadhakum bil-islam wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatta balagha bikum ma tarawun. Enyi kongamano la Waarabu, hakika nyinyi mlikuwa katika hali mnayoijua, mlikuwa wachache, mlikuwa madhalili, mlikuwa mmepotea. Allah amekuokoeni kupitia Uislamu huu na kupitia Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka akakufikisheni hapa ambapo mnapaona ni'matul islam was sunna. Ayuha an-nas ibadallah, ni'am za Allah, hatuna njia za kushukuru juu ya neema za Allah zaidi ya sisi tumhimidi Allah na tuyafanye yanayompendeza Allah na yanayomridhisha Allah. Idh ta'adhana rabbukum La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbukeni alipotangaza Mola wenu subhana, kama mtashukuru, anasema la azidannakum, wallahi nitakuzidishieni. Na kushukuru juu ya neema za Allah, kuzitaja na kuziegemeza kwake kwa ndimi zetu, na tufanye kwa viungo vyetu yale anayoyapenda na kuyaridhia, na kuitakidi katika mioyo kwamba hizi zatoka kwake subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na hamna chochote katika neema mlizokuwa nazo ila zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye aliyesema asbagha alaykum ni'ama dhahiratan wa batina subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Miongoni mwa neema za Allah juu yetu ni'matul ukhuwati ala sunna, ni neema ya udugu katika sunna, ni neema ya udugu katika iman, ni neema ya udugu katika hadhihi da'wati almubaraka. Hii ni neema min Allah jasima, ni neema miongoni mwa neema za Allah allati la tathbut wala tastaqirru illa bilmuhafadhati alayha wa mudawamati shukri Allah azza wa jalla subhanahu alayha. Ndiyo maana Rasuli alayhi salatu wassalam katika hadith akatufunza yapi ambayo tujiepushe ili tuweze kumshukuru Allah, bali tuweze kudumisha neema hii ya udugu tuliyokuwa nayo. Akatutajia katika hii hadith ya Abu Huraira maafa ambayo huharibu mshikamano wetu na udugu wetu, kwamba haya mkiyafanya huharibu neema ya Allah ya al-ukhuwa. Na nyinyi mnafahamu jinsi walivyokuwa masahaba juu ya udugu waliokuwa nao wa kiiman, mpaka iliwajia siku mmoja wao anamuita mwenzake, hamwambii ya anta, anamwambia ya ana, ya ana, ewe mimi, kwa kuwa wewe ni mimi na mimi ni wewe. Iliwajia siku walipoingia almuhajirun katika dari al-Ansar Madina, mmoja wao anamwambia ndugu yake wa Makka, muhajir, ewe ndugu yangu, na mali, taal ushatiruka nisfa mali, njoo nigawane na wewe nusu ya mali. Kaja kutoka kwao Makka faqiran mu'dama, taraku diyarahum wa amwalahum yaquluna rabbuna Allah, wameacha makazi yao, wameacha mali zao, wameacha yote hayo kwa ajili ya Allah, wanasema Mola wetu ni Allah. Wakahamia Madina, hawana kitu katika mali. Al-Ansar wanawapokea al-Muhajirun, wanawaambia njooni, njoo ndugu yangu, tugawane nusu ya mali. Faminhum man kana ya'khudh wa minhum man kana yata'affaf wa minhum Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Wako waliokuwa wakichukua mali wanazogawiwa na ndugu zao maansar, na wako waliokuwa wakijizuilia kina Abdurrahman ibn Auf. Anamwambia ndugu yake, nielekeze soko liko wapi. Akafanya kazi za uhamali sokoni mpaka akapata mali, akafanya biashara yake radhiallahu ta'ala anhu. Udugu waliokuwa nao almuhajiruna wal ansar, bali walikwenda mbali zaidi hapo. Mmoja wao anamwambia ndugu yake, nina wake watatu au nina wake wanne, tazama katika hawa nani atakayekuvutia zaidi, nimpe talaka akae eda, ikimalizika eda umuoe. Wa hadha lamma kana halala, Hili pale lilipokuwa halali waliyafanya haya, kisha likaharamishwa na sheria ya Allah tabarak wa taala. Udugu waliokuwa nao hawa ndio ambao twatakiwa tuwaige katika nyenendo zao na tabia zao. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Huu udugu una miko yake. La tahasadu, msifanyiane husda, msihusudiane. Usichukie kheri aliyopewa ndugu yako, usichukie mansib aliyopewa ndugu yako. Kitendo cha kuchukia kheri ya ndugu yako ni hasad, na hii ni miongoni mwa miko ya udugu wa kiiman. Muislam hamhusudu ndugu yake, bali usitamani kheri ya ndugu yako aondokewe nayo. Kule kutamani kheri hiyo aondokewe nayo ni hasad iliyopea, sababu hasad ni kuchukia kheri ya ndugu yako. Ikitokea umeichukia kheri ya ndugu yako ukatamani imuondoke kabisa, ni hasad iliyopea. Na hii ni silka mbovu ya Kiyahudi. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal-hukma wa atainahum mulkan azima. Tabia ya Kiyahudi, ma hasadatkum al-yahud ala shay kama hasadatkum ala at-ta'min wat-taslim au was-salam, au kama qala alayhi salatu wassalam. Husda humpelekea mtu katika hasara. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min al-khasirin. Kwa nini asbaha min al-khasirin? Amemhusudu Qabil Habil. La tahasadu, ni kitu kibaya katika ustawi wa umoja wetu na udugu wetu. La tahasadu, maneno haya anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tanajashu, akasema wala tanajashu, na wala msifanyiane miamala ya hila, miamala ya hila kwa sampuli zake. Na wako waliosema maana yake ni wewe kupandisha bei kwa lengo la kumdhuru ndugu yako, na wala huna nia ya kununua, ima katika mnada na mengineyo. 50 wasema 300, 400 wasema 700. Huna lengo la kununua, lengo lako ima umfidishe muuzaji au umdhuru ndugu yako. La tanajashu wala tabaghadu, wala msibughudhiane, msichukiane, wala tadabaru, wala msipeane migongo, haram. Haya yanakiuka ustawi wa udugu wetu katika iman. Kwa hiyo yanapotokea haya alafu yakasimamiwa na watu baina almu'minin, wao kwa wao, mambo yakatengemaa, hii kwa Allah ni neema. Alhamdulillahi alladhi afana wa ahyana ba'da ma amatana. Tulikuwa ni mithili ya wafu, hatusikii wala hatuoni. Allah tabaraka wa taala akatuzindua kwa tawfik, akatuhuisha baada ya kifo chetu. Wa ilayhi an-nushur. Ayuha an-nasu ibadallah, Rasul alayhi salatu wassalam akasema wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Kadhalika usifanye biashara, kwa maana usiuze juu ya mauzo ya ndugu yako, kwa kuwa hilo linaharibu udugu wenu. Hatopenda ndugu yako, atachukia. Yote haya hupelekea kuondoa al-ukhuwa. Rasuli akayakataza ili ubaki udugu wetu safia, nakia, msafi, mweupe, hauna doa. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ni ndugu moja. Muislamu ndugu yake Muislamu, Hamdhulumu si kwa kauli wala kwa kitendo, hamwagi damu yake, kwa sababu damu ya Muislamu, heshima ya Muislamu, utukufu wake na hadhi yake, Rasuli alayhi salatu wassalam amevishabihisha na Makkah al-Mukarrama, amevishabihisha na miezi mitakatifu, amevishabihisha na mji mtukufu wa Makka. Heshima ya ndugu yako, mali ya ndugu yako, damu ya ndugu yako, kama ilivyokuja katika hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Nufai' ibn al-Harith, Abu Bakra Nufai' ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu, kwamba Rasul alayhi salatu wassalam anawauliza siku gani hii ya leo, akiwa katika ibada ya haji. Ayu yaumin hadha, hii ya leo ni siku gani? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Anasema fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba siku ataipa jina lisilokuwa lake. Akasema alaysa ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu? Alaysa dhulhijja, huu si mwezi wa Dhulhijja? Akauliza tena ayu baladin hadha, mji huu ni mji gani? Wakasema Allah wa rasuluhu a'lam. Akasema, akanyamaza alayhi salatu wassalam, akanyamaza kimya, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, ya kwamba ule mji ataupa jina lisilokuwa lake. Akauliza alaysa albalda, mji huu sio albalda, yani jina katika majina ya Makka, si balda hii? Wakasema hii ni balda. Ayu yaumin hadha, siku hii siku gani? Wakanyamaza kimya, bali wakasema Allah wa rasulu a'lam. Mtume akanyamaza, kisha akasema alaysa yawman nahar, hii ya leo si siku ya kuchinja hii? Kisha akasema fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, hakika damu zenu, mali zenu, heshima zenu kwenu nyinyi hivi vina hadhi na nafasi ya juu, mithili ya hadhi ya siku yenu hii, mithili ya hadhi ya mwezi wenu huu, mithili ya hadhi ya mji wenu huu wa Makka. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hamnyimi nusra, wala yahtaqiruhu, wala hamdharau. Haya yote wanayataja ahlul ilm kwamba ni miongoni mwa yale ambayo huharibu neema ya al-ukhuwa ad-diniya al-islamiyya as-salafiyya kwa Waislamu. Wasidhulumiane, kadhalika wasinyimane msaada na nusra, kadhalika wasidharauliane. Ayuha nnas ibadallah, hili ni miongoni mwa neema za Allah ambazo tunahitajika tuzichunge na tuzihifadhi. Alhamdulillah kwa yale ambayo yametokea, alhamdulillah kwa yale ambayo yamesimamiwa, alhamdulillah kwa neema ya udugu ambao umerejea tena. Na tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaghfira lana ma madha, atusamehe kwa yote yaliyopita. Yeye Allah ndiyo wasi'ul karam wa waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi, walhamdulillah.